Maana neno lako linasema, anifuataye mimi hakika uchukue msalaba wake, ajitwike mizigo yake, anifuate mimi. Na mtu yeyote anifuataye mimi huku akiangalia nyuma, huyo mtu hanifai katika ufalme wako. E Bwana, nasema mimi si mtu wa kuangalia nyuma wala kugeuka geuka nyuma. Nayajua madhara ya kugeuka geuka nyuma, naogopa nisije nikageuka kuwa nguzo ya chumvi. Naogopa nisije nikageuka nikarudia maisha ambayo kwa hayo nilishahama siku nyingi. Naogopa nisije nikarudi mautini wakati nimo uzimani. Naogopa nisije nikaziacha njia zako, maana njia yako ni nyembamba, nao wapitao ni wachache. Ikiwa njia yako ni nyembamba kiasi hicho, haifai kuangalia angalia pembeni. Naogopa kuiendea njia ya ulimwengu ambayo mwisho wake ni jehanamu. Nakataa kwa moyo wangu, nakataa kwa nafsi yangu. Mimi ni mmoja wao, na watu wote wanaonisikiliza wao ni miongoni mwa watu watakaokulaki ile siku utakayokuja pale mawinguni. Najizuia na kila kitu, najizuia na kila uovu, najizuia na kila dhambi, ili nisije nikaikosa siku hii kubwa, nisije nikashindwa kushuhudia mkutano wako mkubwa ambao haujai kutokea tangu dunia kuumbwa. Wanadamu wote tangu Abeli, tangu Enoko, akina Eliya na watu wote watakatifu waliokufa katika Kristo watakuwepo. Akina Musa watakuwepo, akina Eliya watakuwepo, akina Shadraka, Abednego nao watakuwepo, akina Danieli nao watakuwepo, na mimi pia nitakuwepo. Katika siku ile nitamuuliza Abednego, nitamuuliza Danieli, ulijisikiaje ile siku uliyowekwa katika tundu la simba? Itakuwa ni siku ya furaha, itakuwa ni siku ambayo Mwokozi atatufuta machozi yetu. Tutaimba na kumshangilia Mwokozi pale mawinguni, tukiila kalamu yake takatifu aliyotuahidi wakati anaenda mbinguni. Hata usiogope.